Wapige sasa hivi.
Upigwe peke yako, upigwe peke yako, sio mimi.
Wapige. Amesema wapige.
Ah, ah, si mimi.
Hmm? Ndio amesema.
Ni yeye amesema umpige.
Ah.
Haya, mi daktari, mi nataka tu watoanishe. Mi nataka kuenda tu kuona mtoto wangu pale amezikwa.
Msichana wangu. So mmeongea nao, naweza uita wapuuzi. Mmeongea nao mzuri sana, mmeelewana, mmejadiliana.
Mi nimewambia tu wanionyeshe mtoto and then next move wanilipe pesa zangu juu mi.
So sasa hivi unataka kwanza wakuonyeshe mahali walizika mtoto wako.
Eh,
Na wewe mwenyewe umekubali tuwatoanishe.
hiyo tu na pesa. Eh,
Wewe jamaa, wewe unasema aje?
Mm? Yeah, mi nasema hivyo venye umesema juu
Mimi hakuna kitu nimesema. Wewe ndio nataka useme.
Changamka.
nataka tutuanishe tumpeleke mpaka penye tulizika mtoto wake aone kaburi yake.
Na sasa unajifeel poa kusema nataka kumpeleka mahali alizika mtoto wake.
Mi sijifeel poa, hata mimi mwenyewe sifeel poa juu pia mi inaniuma,
Hmm? Hiyo ni
juu pia mimi kuna vile inaniuma sana.
ndio maana hiyo bibi yako mmekuwa, maana yeye amekuita jamaa. Ha?
Pia mi inaniuma zaidi juu inaniuma venye nilifanya.
Inakuuma aje? Ingekuwa inakuuma ungeambia watu.
Pia mi najua inaniuma sana juu pia mi najua nilikosea pahali pakubwa sana kwa kufanya hiyo kitendo, lakini nilisema sitairudia tena kitendo kama hiyo pengine tena.
Baba,
Mm?
jamaa, acha nikwambie hivi.
Mm? Mm?
Mimi ningekuwa kama wewe sasa hivi, hata hii uso yangu ningejivile siwezi onekana kwa watu. Mtoto wa miaka 3, hii Nairobi yote imejaa malaya wa kuuza, ungeenda kununua.
Ndio ningeenda kununua, lakini ni venye nilikosea pahali pakubwa.
Ulikosa pakubwa wapi?
Wewe acha kushinda ukisema mahali pakubwa pakubwa nini?
Unajua kuna time hapo nimesikia ukisema ulisikia mzuri. Huyo mtoto ni mtu wenye unaweza weka usikie mzuri.
Hapana, huwezi sikia vizuri kama uko sawa.
Si ulikuwa unasema ulisikia vizuri?
Eh, eh.
Ulijienjoy?
Lakini ni venye nilikuwa madawa hiyo time but sikusikia vizuri.
Madawa aje? Kwani wewe ni mtu wa kutengeneza madawa?
huyu mtu ni mjinga.
Hapana, mimi si mtu wa kutengeneza madawa.
Wewe.
Hmm?
Tusaidieni hata maji ya kunywa.
Yaani nilikuwa naona kama anakaa bibi yangu.
Bibi yako aje?
Sasa mimi nikatoshana na mtoto mdogo.
Kwani wazani wote uko nao uliona aje uende kwa mtoto wako mwenye umezaa?
Sikuwa naenda kwa mtoto wangu penye nimezaa. Shida nilikuwa na
Ulifanya nini? Si ulienda kwa mtoto wako already? Na sasa hii umemweka chini.
alikuwa mimi nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa anakaa kama bibi yangu wakati nilikuwa nimetumia zile madawa, nilikuwa anakaa bibi yangu. But kwa ile kitendo nilifanya, wakati nilikuja kumaliza kitendo nikakuja kuregret sijafanya mzuri.
Wewe sasa wewe.
Najua wewe jamaa, mimi nazidi kukuelewa. Na mimi najua vile mimi nakutazama kwa ile mtazamo wangu, mimi nakuangalia kama ni wewe ni mtu mzuri sana. Lakini ni mnyama. Najua wewe mkiweka pamoja na nyoka mtakuwa the same level ama na simba. Hmm? Na mkiona huyu mwanamke wako hivi vile mpo na yeye hapa sasa hivi. Unajua mimi ningekuwa huyu msichana wangu, mimi singewatawanisha hapa. Hmm? Mimi ningewacha tu mkae hivi mpaka hiyo siku 3 hizo nyinyi mufe.
Lakini mimi nasema kenye tu nasema ni atutoanishe alafu tumpeleke kwa kaburi ya mtoto aone mtoto. Alafu the next time
So wakati mmempeleka kwa hiyo kaburi, ameona kaburi, atakuwa ameona mtoto wake.
Unadhania ni raha. Unadhania ni raha.
hata kuwa ameona mtoto wake.
Hmm.
Yeah.
Yaani akifika hapo unaona ataanzia wapi?
Akifika hapo inaweza amua mpaka atupige sisi wote wawili.
So, Wewe wapige sasa hivi.
Upigwe peke yako, upigwe peke
Hapana.
Wapige.
yako.
Amesema wapige.
Sio mimi.
Usitupige.
Hmm? Ndio amesema.
Sio mimi. Ni yeye amesema
Usitupige.
Ah.
umpige.
Usitupige.
Eh?
Hivyo.
Sio mimi.
Hivyo ndio nilikuwa nasikia.
Eh?
Usinichape.
Usitupige.
Si umesema upigwe?
Hivyo ndio nilikuwa nasema.
Hapana, usitupige.
Eh?
Mimi usinichape.
Hivyo.
Usitupige.
Ndio hiyo, acha ni vizuri.
Usitupige.
Mimi usinipige.
Msichana wangu kuja hapa. Wewe mjamaa. Unajua unapoa sana. Hmm? Angalia kitendo umefanya. Yaani hata mtu akikuangalia hivi. Msichana wangu Gloria. So, mmeelewana aje na wao?
Watuanishe tu juu mimi nataka kuona mtoto wangu, juu tu ya mtoto wangu.
Hiyo sio vibaya kuongea hivi. Ni sasa tumewataniza. Wamekupeleka. Unajua hapo mahali wanakupeleka si kuenda kuchimbua chini tena uende kuona mtoto. Ni kuona tu mahali alizikwa ni hapa. Hivyo.
Lakini nitaridhika kama nimeshika mchanga pale mtoto wangu wako.
Utakuwa sawa kabisa.
Nitakuwa sawa. At least nikanyage pale mtoto wangu wako kuliko nikae tu na sijui pale hadi side mtoto wangu amewekwa. Maybe hadi wamemtoa kafara na sijui.
Hii kitu inaumiza.
Sana. Nitafanya nini juu wameamua kunitenda? Acha ning'ang'ane nayo kutendwa venye nimetendwa. Juu hakuna venye mimi naweza sema. Kama nao ni binadamu kama mimi na wameamua hivyo, mimi nitasema nini? Na mimi ni binadamu mwenzao. Mimi si jini.
Hey mama, wakati hiyo kitendo ilikuwa inafanyika, mbona wewe ungeweza kusema ama ungeweza kwenda kwa kituo cha polisi uripoti huko?
Mimi ni kufungwa nilifungwa.
Walikufunga mpaka wakakupeleka huko, hiyo mambo ikatendeka.
After kurudi bado walinifungia kwa nyumba. Kitu yenye walikuwa wanafanya ni kunipea chakula na maji.
Huyu mwanamke na yeye si ni muongo sana.
Si uongo.
Mimi hadi amenifika koko.
Unajua mara ya kwanza alikuwa anasema yeye ndiye alikuwa anaenda anatafuta pesa ya kununua chakula nini.
Si uongo.
Hawa watu wajielewi, bangi ndo wamevuta mingi.
Angalia. Hata wewe unafutanga? Unatumia madawa yote ya kulewa?
Hakuna kitu na
Lakini mbona unakaa kama mlevi?
Mtu mguu tu tunafaa kuchapa.
mimi sijawahi kunywa.
Mjamaa, huyu bibi yako mnafutanga na yeye bangi?
Hatuvutangi bangi pamoja.
Bangi nani anafutanga?
Ni mimi.
Wewe peke yako?
Mimi navutanga peke yangu.
Sasa mbona ama ni kumwattract umemwattract mpaka yeye anakaa kama mtu mwenye anafutanga bangi?
Maybe labda anavutanga chini chini ya maji juu sijaijua.
Mimi sijaivuta bangi.
Unajua hii naangalia hivi nasikia kuwameza.
Na mimi nasikia kuwatapika.
Tusaidie hata maji ya kunywa.
Gloria, ongea na wao kama utawasaidia wewe wasaidie.
Mimi ni wape na madawa. Na madawa. Ati mimi hadi hamna adabu, mimi msiniitishe maji. Mimi niliwaambia mimi msiniitishe, msijaribu ati niwapee maji. Mnaniomba aje? Ombeni Mungu awapee. Muombe Mungu awapee maji, lakini si mimi ati niwapee maji. How? Si pia mimi nitakuwekea sumu ukufe.
Ungemsaidia tu maji. Ungemhelp na maji.
Wewe mwanaume, ukiua mtoto huku unajua kama maji iko, si ndio? Hukujua, hukujinga. Haukujua, sasa ndio unajua ati maji ina existing. Ama
Tutoanishe.
ati oh, kwani mnasema komanda ama ni mimi naambia daktari?
Naumia. Nimesema please, nimetumia please.
Please.
Yes.
So I thought so, nimesikia ni kama umesema tutoanishe.
Nimesema tutoanishe please.
Wewe, nichezea akili venye unafikiria.
Nimesema hivyo.
Nichezea akili tu venye unafikiria.
Mi sija command but I request.
Eh.
Yes.
Doctor, tufanye hivi. Wewe watuanishe. Msichana, umeshika, I hope umeshika lesson yako. Mimi ni mzuri leo, kesho utapatana na shetani kunishinda. Umesikia?
Sawa.
Mimi roho yangu huwezi toshanisha na mtu mwingine. Maybe huyo atakudunga dunga na visu hapa na hataona kama ni big deal. But mimi si wa hiyo roho.
Sitawahi rudia tena. Sitawahi. Sitawahi.
Alafu makosa mingi ni hii mwanaume unalala hapa kama shetani.
Aki sitairudia tena.
Utarudia nini? Wewe hakuna kitu urudiangi. Eh? Mpaka kurape hadi sister yako utamrape. Sister.
Tutoanishe tu please.
Niwatoanishe.
Please.
Mimi.
I request.
Naomba tu msamaha kwako. Ukinaomba tu msamaha kwako tu. Tutuanishe alafu tuongee.
Alafu
So mnataka mtoanizo muongee nini? Mnataka kuongelea nini sasa? Hebu tuambie sasa hivi tusikie.
Tuongelee kuhusu story ya mtoto venye tutaenda huko. Alafu tujue venye tutamlipa do yake yenye tulitumia kwa raha.
hakuna kitu mimi nawasamea. Mimi hakuna kitu nawasamea.
Na sasa hivi nikuulize, sasa hizi mtoto mmemsika, mamaka atakuwa amebaki na raha gani ya kuangalia, ama akikumbuka mtoto wake atakuwa anajiweka wapi?
Acha. Ya. Kwanza huyu mwanaume huyu.
Mamake hawezi kuwa na raha yote
Huyu mwanaume huyu. Huyu.
juu lazima ataleta shida.
Wewe.
Jamaa, unasikia kitu yenye unaongea kweli?
Nasema tukimpeleka pale kaburini hatapata ile raha nzuri.
So kama hatapata alama mzuri, nini akjua ya kwenda kwa makaburini?
Huyu mtu anafaa kuchapwa. Hiki.
Anasema anataka kwenda kuona mtoto wake kwenye tulizika.
Na nikuulize, wakati mmesika mtoto amemaliza miezi ngapi ama miaka ngapi wakati mmemsika huko?
Amemaliza miezi 5.
Miezi 5. Mmesika mtoto na hujaiambia mamaka hata kidogo.
Mama yake hajaijua, leo ndiye amejua. Hakuwa anajua chochote isipokuwa leo tu ndio tumeweza kumfichulia siri.
Mbona ukuwa unataka kufichua hiyo siri?
Tuko tunataka ajue juu ingeleta shida.
Daktari baidha nataka kwanza wafanye wendo wazimu. Ndio wakae wakiregret venye wamefanya.
Please, hapana. Please.
Yeah. Yeah. Tuone kama pia utalea watoto wako.
Maana daktari tunaumia. Tunaumia sana daktari.
Uone kama utalea watoto. Eh?
Aki tunaumia sana. Ungesaidia maji ya kunywa juu anaumia.
Mimi sasa. Hey. Mimi nimeshafika mwisho. Nimefika mwisho surely. Kama anasema mtoto wangu si mtoto wetu.
Okay. Msichana wangu, najua kama wewe mwenyewe umeamua kuwasaidia na hiyo kitu ya kusaidia imetoka kutoka kwa roho yako, na wewe mwenyewe unataka kuenda kuona kaburi ambayo walizika mtoto wako, ni bora sisi tuwasaidie, tuwatoanize. Watoka hapa mahali wako ndio wakaweze kuenda kuona huko, ndio wakaweze kukupeleka kwa mtoto wako mahali walimzika.
Itakuwa ngumu but kesho. Time.
Jikaze kama umeamua tu kuwasaidia. Wewe najua wewe ndio uko na uamuzi. Ukiniambia ni watoanize, mimi nawatoaniza.
Sawa.
Sananga, kama umeamua tuwatoanize, sogea hapa tu tuwatoanize. Na kwa hiyo kuwatoaniza, wewe ndio nataka nipatie kibarua, na wewe mwenyewe utafuata maagizo ambayo nakupatia, ndio kiza waweze kuachiliane kwa hii mahali ambao wamekwamana. Na ninyi nataka kuambia kitu moja. Jamaa, mnanisikia? Mkiwa na mke wako,
Ndio. Nakusikia vizuri.
nataka muhaidi huu msichana wangu.
Ndio.
Mkutoaniswa hapa,
Ndio.
Mmekuwa vile vitu ambazo ameagiza mkiwa mkifanya hivyo. Mpeleke one kaburi ya mtoto wake na hizo siku 3 ambazo amewapatia mkiwa mmerudisha pesa zake.
Ndio. Tunampromise hiyo kitu tutafanya.
Else kama hamwezi rudisha kwa hizo siku 3, najua mimi nawahurumia.
Hiyo
Kuna zawadi ambayo itaenda kuwapatikania kati yenu nyinyi wawili, hata nyinyi mtashangaa sana.
siku tatu tumempromise tutakuwa tumepata hizo pesa na tumemlipa.
Ndugu songa huko.
Kwa hizo 3 days yeye amesema.
Mama wewe umesemaje?
2 days nitakuwa nimerudisha pesa.
Na hizo siku 2 zikipita?
Hiyo yote nitarekebisha within 2 days.
Na mkose.
2 days.
Mkose.
Mchanangu, umesikia wamesema 2 days na wewe umesema 3 days. So wape. Wakikosa kati za hizo siku 2 na siku 3, nipigie simu uniambie.